Ndoto ya kukimbizwa na mtu au kitu. Kuota unakimbizwa mara nyingi ni ishara ya mashambulizi ya kiroho au msukumo wa adui kutaka kukuzuia usifike kwenye hatima yako. Ndoto hii huonyesha mapambano ya ndani na ya kiroho, hofu au mikono ya nguvu za giza inayokupinga. Ikiwa mara kwa mara unaota unakimbizwa, ujue kuna kitu kinataka kuzuia mafanikio, furaha au amani yako. Sababu za kuota ndoto hii: roho za hofu na mashambulizi ya kipepo, kukimbia changamoto badala ya kuzishinda, agano au vizuizi vya kifamilia vinavyopinga maisha yako, udhaifu wa kiroho kutokana na kukosa maombi na neno la Mungu. Madhara yake: kukwama kwenye maisha bila kuelewa kwa nini, hofu, wasiwasi na ndoto zinazoleta hofu ya kila mara, kukosa mwelekeo na kuishi maisha ya kukimbia badala ya kusonga mbele. Suluhisho: kataa roho ya hofu na simama katika imani ya Kristo. Omba maombi ya mapambano, yani warfare prayers, na tumia neno la Mungu. Funga na kuvunja kila agano linalokusukuma nyuma. Kumbuka Mungu ametupa roho ya ujasiri, si hofu. 3 wa Timotheo 1:7. Maombi ya ndoto ya kukimbizwa. Baba wa rehema, kwa jina la Yesu Kristo, nakataa kila roho ya hofu na mashambulizi yanayonifuatilia kupitia ndoto. Natangaza sina sababu ya kukimbia tena, maana nimesimama katika Kristo. Kila nguvu za giza zinazonikimbiza zinishike sasa na kuangamizwa kwa moto wa Roho Mtakatifu. E Mungu, nisaidie nitembee kwa ujasiri na nipate uhuru kamili kwa jina la Yesu Kristo. Amina.